Daktari ama ya kiafya.
And if spiritually you are not growing,
Na katika kiroho vile vile kama haukui,
there is a spiritual problem.
kuna shida ya kiroho katika maisha yako ya kiroho.
And you need a doctor.
Na unahitaji daktari.
You need Dr. Jesus.
Unahitaji huyu daktari aitwaye Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
As if a child grows. So now my son is there.
Kama vile mtoto anavyokuwa, kama mtoto wangu wako pale.
Just few months ago,
Ni miezi michache iliyokuwa imepita,
he was not able to talk.
angeongea.
Amen.
Amina.
But today, even if he's not talking fluently,
Lakini sasa, hata kama haongei kabisa kabisa,
but he can, you know, you can talk.
Unajua unaweza zungumziana.
Amen.
Amina.
Because he's growing.
Ni kwa sababu anakuwa.
Because he's overcoming.
Kwa sababu ana shida.
Amen.
Amina.
And I believe in the next few years to come, we will be sitting down with him and discuss important things.
Na ninaamini katika miaka inayokaribia tutakuwa tunakaa na yeye Na tuanze kuongelea mambo ambayo ni muhimu katika maishani mwetu.
Amen.
Amina.
Because he is growing.
Angalia, ukizaliwa mara ya pili unakaa kama hauoni, unapoanza kuona, unapoendelea kukua kiroho, unaanza kuona.
Amen.
Unakaa huongei, unapoendelea kukua, unaanza kuongea kiroho.
Amen.
Unapoendelea, unaanza sasa kuongea mambo ya muhimu na Mungu.
Amen.
Amina.
That the same way will happen.
Hivyo ndiyo kitu cha kawaida kina katika mambo ya kiroho.
That's what the Bible says.
Na hivyo ndivyo Biblia inasema.
You are no longer children.
Aha, ndio sababu Biblia inakuja kusema ya kwamba hammo watoto tena.
You need to grow so that you can sit down with your father,
Kuna kukua. Mnahitaji mkue ili muweze kukaa na chini na baba zenu, wazazi wenu, baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni,
our God, our heavenly Father, and discuss important things about the kingdom.
na mkaweze kuongea vitu ambazo za muhimu za ufalme wa Mungu.
What is the kingdom?
Ni ufalme ni nini?
It is the word of God.
Ni